Mheshimiwa, nilisema hilo, sikujua kama siku moja hata bunge letu litaingia kwenye mtego. Leo bunge limewakaribisha BAKWATA kuweka mkutano wa mambo ya Kiislamu ndani ya ukumbi wa bunge hili, jambo ambalo leo hii kila taasisi ikitaka kupewa nafasi hiyo, kwa sababu mmeanza kwa BAKWATA, itakuwa tatizo, wengine hamtawapa. Kuna Wapentekosto watataka waje mule, Walokole, Walutheri, ndio kwa sababu mmeanza njia mbaya. Kuna Uamsho ni jumuiya halali na mpaka leo nadhani na usajili, watataka kuja humu. Kuna mabaniani wanaabudu ng'ombe, wataingia na ng'ombe humu ndani waabudu baba. Mko tayari? Haya ni mambo ya kuiangalia Mheshimiwa. Suala la pili, niliuliza serikali wakati walipomtaka Komando Salmini Amour ajitoe katika uhusiano wa jumuiya ya Kiislamu OIC, ilitoa ahadi kwa Tanzania, serikali ya jamhuri itaangalia namna bora ya kujiunga ili jambo hili liwe la kimuungano, jumuiya ya Kiislamu OIC. Mheshimiwa, ahadi hiyo watu wanaitambua na sisi wawakilishi wao wanatukumbusha tuijiulize serikali kama limewashinda bado sisi Zanzibar kwa maslahi ya kiuchumi, sio ya kidini. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano iachie Zanzibar ijiunge na jumuiya hii kwa maslahi ya kiuchumi. Suala la tatu nililouliza ambalo sikupatiwa jibu, niliuliza hivi, kulikuwa na utaratibu ambao si wa kisheria lakini ulikuwa ni utamaduni mzuri. Viongozi wa mataifa nje wanapokuja Tanzania wanapewa nafasi ya kuzuru Zanzibar, nasi Zanzibar tulikuwa tunapata nafasi ya viongozi wetu kuwaambia baadhi ya mambo yetu. Utamaduni huu umeondoka, mtuambie ni kwa nini. Hayo matatu ni masuala ambayo sikupata majibu 2010. Naomba leo Mheshimiwa Waziri unijibu. Mheshimiwa, nataka kuzungumzia suala la vikao vya makamu wa rais vinavyohusu kero ya Muungano. Mheshimiwa, nasikitika sana kama kuna mambo ambayo mimi nadhani kwa maoni yangu ni mambo ya aibu, ni sisi wanamuungano wa Tanganyika na Zanzibar kukaa makamu wa rais na baraza na baadhi ya mawaziri kujadili kero ambazo siku zote hazipatiwi muafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa tumeshuhudia Mheshimiwa Yusuf akizungumzia kuhusu sukari ya Zanzibar kuzuiwa kuingia Tanzania bara. Mheshimiwa, suala hili limezungumzwa kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar. Suala hili wamekuja mawaziri, wamekaa na mawaziri wenzao wa bara, na suala hili sisi wawakilishi wananchi tumepewa tulisemee humu. Kwa hivyo inapoonekana tunaposemea mambo ya Zanzibar wenzetu inawauma, inabidi mvumilie sana, kwa sababu kila kitu kina gharama zake. Mheshimiwa, leo nisingejibu hili, lakini nimesikitishwa sana na waziri wa Muungano, naibu waziri kusimama akajibu kwamba sukari ya Zanzibar haiwatoshi wenyewe Wazanzibari, ni kidogo, iweje iletwe huko? Jamani, ni vingi vidogo Zanzibar, lakini wa bara mwavitumia.